Wapendwa taifa la Mungu, mliohudhuria katika shughuli hii ya vijana wetu Rosie pamoja na Sebastian, leo wanatarajia kuwa mwili mmoja ambao umeunganishwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tulichokuwa nacho ni kuwa support, ndicho kitu kikubwa ambacho tunaweza kukupatia ama kuwapatia. Nami kama mchungaji wako Ian, nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu kuja mbele yake na kuweza kuwakutanisha watu hawa wawili, Sebastian pamoja na mwanadada Rosie. Leo Mwenyezi Mungu amenituma nije niongoze ibada hii itakayokuwa mahususi kwa ajili yao. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu akapate kuitanguliza na kuifunika shughuli hii ikapate kuanza kwa neema na kumalizika kwa neema. Nami mchungaji wako Ian nawaleta kwenu bwana na bibi harusi nikiwauliza swali moja tu, na kila mmoja atakwenda kujibu kama ipasavyo. Ewe Sebastian, je, unamkubali Bi Rosie kuwa mke wako halali wa ndoa katika shida na taabu, mateso, furaha, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali.
Glory, glory, glory. Nawe Bi Rosie, je, unamkubali Bwana Sebastian kuwa mume wako katika shida na raha, taabu na mateso, Furaha mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali.
Glory, glory, glory to God. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, natangaza amani juu yenu, natangaza kuwa na furaha katikati yenu. Na pia mkumbuke Marko mstari wa 10 sura ile ya 9 inasema, alichokiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nanyi hakuna utengano juu yenu, bali mkawe na furaha, amani na kubarikiwa katika maisha yenu. Muwe na tabasamu wakati wa kilio na uchungu. Pia mumkumbuke Mwenyezi Mungu yuko katikati yenu.
Mke wangu, tumekuwa kitu kimoja na hatimaye nimekupata. Mtoto mzuri, mwenye akili, mcha Mungu, unayependa kufanya kazi kwa bidii. Hayo mengine ni mapungufu madogo, tutavumiliana. Rosie, mpaka nimeamua kukuoa mimi Sebastian. Jua kwamba nakupenda kwa moyo wangu wote. Wewe ni chaguo la maisha yangu, ni nuru na taa yangu mimi Sebastian. Rosie, katika maisha yangu sijawahi kupenda mwanamke kama ambavyo nilikupenda wewe. Siku ya kwanza nilipokuona, nikaona kabisa moyo wangu umepata chakula, na chakula hichi ndicho ambacho kitanivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Rosie, sio tu nimekupendea ukarimu, uchapakazi, heshima na upendo wako, unavyo vingi vya kuigwa, mke wangu.
Seba baba, unanifanya naona aibu. Esu Seba. Alafu si unajua leo ni siku muhimu sana. Hayo maneno jamani unayoniambia hapo Seba. Jamani. Mimi pia nakupenda sana Seba. Na wewe ni mume wangu. Ulivyojitokeza ukasema unanioa. Yaani nilipoangalia tu macho yako, kiini cha macho yako kiliniambia huyu mtu ni mkweli. Huyu mtu anasema ukweli. Yaani Seba baba. Ule usiku nafikiri nililala. Yaani niliona maruerue, maruerue. Yaani nilikuwa nakuona Seba ukitokea huku, ukitokea huku, ensa boy. Na hatimaye leo na mimi nimepata chaka langu. Na wewe ndo chaka langu. Baby, unipende kila siku. Kila siku yani, iwe ni siku ya mapenzi tu. Seba baba, usiniangalie hivyo bwana. Unanifanya naona aibu Seba. Seba na wewe. Jamani Seba. Nakupenda Seba.
I have given you my heart, I Love you like a crazy should do. Oh baby, this is our beautiful day. I'm so happy I met you. I'm so happy I see you. I'm so happy I just fall in love with you, baby. Marriage is a beautiful thing to do. It's a courage to do. Love one the most expensive gift one can give. Is a blessing couples do.
Mama, yaani leo nimepita ule mtaa wakati nimekuta shambra shambra. Unajua kale kasichana ambacho ulikileta hapa nyumbani kanaitwa Rosie. Mama, sikufichi, nimekuta leo kanaolewa. Yaani kuna mshikaji mmoja hivi ameingia chuo cha kike, eh? Amechuchumaa huko huko. Mama, sijaamini, kumbe kila mtu ana mtu wake. Yule msichana leo ameolewa. Nimekuta nakwambia wamepambika, wanaipa mama kwenye ile bustani pale katikati. Mama, angalia, mpaka yule msichana ameolewa, amenipita mimi. Bili niko na hangaika hangaika. Kwani mama, kinachokufanya wewe kupitisha hii ndoa yangu ni nini? Unajua Debora anapoa, anapoa mama. Mama, sikiliza nikwambie, mimi Bili nitakutunza na nitakuheshimu wakati wote. Angalia sasa hivi umemfukuza kaka yangu hapa nyumbani, unategemea ni nani ambaye atakutunza kama si huyo Debora anayekuja na mimi Bili, eh? Una mtu mwingine ambaye hata ukianguka sukari sasa hivi na unavyoangukaga nga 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 nga, nani atakuokota kama sio sisi?
Kwa hiyo Bili, unafurahi namna gani ambapo mimi ninavyoangukaga pressure ambayo mmeipandisha nyinyi wenyewe? Unakuwa unafurahia. Bili, nikuulize, eh? Hiyo harusi ambayo unataka uje upigiwe vigelegele na Debora, yaani mimi nikapigia marehemu vigelegele, nikapigia marehemu, nipoteze nguvu zangu, nianze kupigia marehemu vigelegele. Bili, badala ya kuangalia afya yako wewe, uangalie afya yako inaendaje. Bili, ni kwanza huko katika kuoa, unakimbizana. Wacha huyo Rosi aolewe. Si ulimkataa? Si nilileta hapa ukasema mara na kama ambaye unataka, mara na viboribo, mara vitu gani ulitaka nani amuoe? Mwache na yeye aolewe afurahie ndoa. Sasa na wewe uko na magonjwa yako, na wewe utibu magonjwa yako. Tena usinisumbue akili yangu kabisa. Debora, Debora, kwanza huyo msichana hata ndani ya moyo wangu hakupendezi aje akae hapa nyumbani kwangu. Mwache akae nyumbani kwao huko na wazazi wake, atapata na yeye mtu mwingine ambaye atamuoa. Kila mtu ana mtu wake. Yawezekana hata huyo Debora sio mke mzuri ambaye atakuja kukubeba mgongoni afue vitu.
Cheki sasa maswala ambayo mama unaongea. Mimi nakwambia vitu vya msingi mama, unaenda huku unaruka huku unaenda huku, yaani kama binsi zinavyokaangwa hivi. We mama yangu, eh? Wewe unafurahia kijana wako ambavyo kila siku nakwambia nina baridi, wewe unaielewa baridi? Baba anaweza akanielewa hiki kitu ambacho ninachozungumza. Bora nije niongee na yule mzee, manake mamangu siku hizi sikuelewi, sijui saa imeanza kurudi nyuma, manake vitu ambavyo unaviongea mimi sivielewi kabisa. Mama, mimi nimesema nataka kuoa. Mimi sijasema nataka kuja kuua. Mimi sio Israeli mtoa roho. Huyo Debora si alienda kupima akakutwa hana virusi, lakini alikubali na kuridhia kunioa mimi. Ina maana ananipenda kwa moyo wake mkunjufu kabisa. Wacha tumlete huku ndani. Mama, unataka nije nibebwe? Mimi ni mtoto mdogo, nimekwambia mimi nalia king'aa ng'aa, au unataka sasa hivi nianze kuvaa nepi? We mama wewe, mimi ni mtu mzima. Mapenzi ya utu uzima tunajua namna gani ya sisi wenyewe kupelekana, sio mpaka anibebe. Anibebe anifanyaje? Akinivunja.
Kama Bili unajua baba yako ndo ambaye anaweza akakuruhusu wewe ukaoana. Sasa unakuja unanipigia kelele ya nini? Ni kelele ya nini? Kila saa masikioni mwangu nataka nioe, nataka nioe, nataka. Umefunga ndoa ngapi Bili? Bili ni usumbufu tu na kunisumbua mimi mama yako na kakiro juju. Yaani hata kupumua nashindwa kupumua, eti unaniambia nataka nioe, nataka nioe. Safari hii na mimi nimekataa. Kama unataka kujinyonga, kiongore, kiongore. Unafikiri mimi nitaanza kukaa hapa na kuanza kuwaza kila saa ni Bili ni Bili? Unaongea kama mtoto mdogo. Una akili timamu wewe. Tena usinipandishe sukari na pressure. Maini akachanganyika na fiko na mbafu. Pumbafu kabisa. Mume wangu, nikuulize, kweli ni sehemu ya kuja kuishi mimi na wewe? Tumefukuzwa pale. Hiki ni sehemu ya kuja kupanga. Sasa hapa tutasema tuko nyumbani ama tuko jalalani? Vikochi vyenyewe vimesisika. Yaani nimekaa hapa makalio yangu yanauma. Mume wangu, kweli miaka yote uliofanya kazi kule kwa mama mkwe na baba mkwe, hii ndicho anachokulipa? Yaani mama mkwe anatufukuza kama takataka, kama hatujui. Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Ni kufatana nao tu hapo makalioni. Wamekupatia nini? Mbona kila wakati unaanza kujidai, oh, wamenilea, wamenilea. Wamekulea kitu gani mume wangu? Unabidi akili yako iwe sawa. Huwezi kutafuta pesa, utatafuta nini? Mtu mzima kama wewe. Angalia sasa, tumekuja kulala jalalani. Hewa vizuri sivuti. Mume wangu, jitahidi tujenge kwetu.
Usinipigie kelele wewe, wasi ulikuwa unataka kukaa kwetu. Tena nimekufata kwa sababu ulifukuzwa wewe. Sikufukuzwa. Wazazi hawawezi kunifukuza mimi. Walikufukuza wewe kwa sababu ya mdomo wako. Kila saa kumkera mama mkwe, baba mkwe. Ni wewe na mama mkwe, baba mkwe. Sasa hivi nimekuleta, unaanza kusema huwezi kukaa hapa, huwezi kuvuta pumzi. Kama huwezi kuvuta pumzi, kufa. Sijui hata wanawake mnahitajiki kitu gani. Kwa sababu nimekuja kupanga, ni chumba kimoja. Ndo pesa niliyokuwa nayo. Ulitaka nipange wapi? Unaanza kusema ningefanya kazi, ningefanya hichi. Elimu ulinisomesha wewe? Unajua nina elimu gani? Unajua ni kazi gani ambayo ninayoifanya? Hivi nikuulize Pendo, hiyo akili yako iko vizuri? Wewe unafikiria vizuri? Tena uache malalamiko. Huu ni muda wa kusema mume wangu umejitahidi na kunitia moyo niendelee vizuri zaidi. Sio muda wa kukaa na kunipigia kila wakati nikija kajumba gani kajumba gani, wakati uko huku ndani. Mbona uondoki? Upo tu.
Kwa hiyo unataka nifurahi kwa aka kajumba ambacho umekakodisha, Aka kapango, kajumba kakuku ndo ambacho tunakaa sisi. Kweli tutoke maisha yale ya kwa baba mkwe na mama mkwe, maisha ya raha starehe, alafu uje uniweke katika kajumba kakuku sasa hivi? Labda kipindi kile Pendo wa 19 kweusi nilikuwa sielewi dunia namna ambavyo inaenda. Sasa hivi naielewa mume wangu. Naelewa, na mimi napenda vitu vizuri, napenda nikae kwenye kochi zuri, napenda nilale kwenye kitanda kizuri. Mume wangu, hiko kitanda chenyewe teremka tukaze, kinalia kwichi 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 kwichi. Majirani wote sasa hivi wanajua kwamba sasa hivi ndo tumelala. Mume wangu, unataka kuniambia kitu gani? Kitu gani ambacho kitanifanya mimi nikwambie mume wangu sasa unajitahidi? Labda Pendo na mimi nijisifie niende kifua mbele. Mume wangu, jitahidi, la sivyo joto la jiwe litakuwakia.
Endelea kunipa buguza, nakwambia. Nipe buguza. Nitakuacha katika haka kajumba ambapo kanalipiwa, alafu nione utalipa nini. Utajua kwamba mimi Peter ni mwanaume ama ni dada yako, kwa sababu unaongea unaropoka sana. Huwezi kuappreciate hata kile kitu kidogo ambacho niko nacho. Wewe ni mke wa design gani? Mke anayeongea ongea, hana uwezo wa kumsaidia mume wake akaweza kupiga hatua. Ni mke anayeweza kumsaidia mume, ama we ni takataka gani? Tena usinifanye nikakukosea adabu. Sijawahi hata mara moja, lakini sasa hivi naona unataka kunipanda kichwani.
Hivi Billy anafikiria nini? Nimemwambia ndoa yetu nataka iwe ndani ya siku 10. Only 10 days. Deborah, sina muda wa kupoteza. Ni muda wa kulipa kisasi na kukaa katika ile familia. Yes. Anafikiria kwamba sasa ameniokota. Billy, hautoniacha kirahisi na sitokubali. Lazima nilipe kisasi. Roho ya kisasi inanitokota. Deborah, nimeuawa bila mwenyewe kujijua na sitokufa leo. I promise you Billy, ni lazima tukienda chini tutaenda wote, na sitokubali kukaa kinyonge. Na kama yule mama nafikiri ameniokota, let me tell her that yeye ni mama mkwe tu, atabaki katika mstari wake wa umama mkwe, na mimi Deborah nitafanya yale yote ninayoyataka, yote bila kupangiwa na mtu. Ngoja waone.